Aje Simba.
Hiyo ndio nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, njooni tarehe 3. Wachezaji watakuja pale. Ndio ni hatari mzee. Na beti lisha. Okay, sawa. Kwa hiyo wachezaji ambao wapya, wengine tunawapa thank you, wengine tumewakaribisha ambao wapya, wengine ambao si kama unajua mimi ninafanya kazi ya afisa habari part 2. Kwa hiyo akifanya yeye mimi namsikiza yeye. Kwa hiyo yeye hajapost ni mwingine yote.
Eh.
Kwa hiyo namsikiza. Akienda yeye namuuliza yeye, data vipi? Data hivi ni basi haina shida. Basi.
Aishi Manula, si unamkumbuka, unamfahamu?
Ya Aishi Manula taarifa yake tunayo na tunafanyia kazi na itatolewa soon.
Wanasema yuko Misri kwa Mbagala, na ukweli wote.
Ndio maana tumesema taarifa itakuja. Tuko njiani. Dada amecheka.
Mpanzu inasemekana naye pia kwa nini?
Elie Mpanzu.
Wake ukoje?
Sasa ndugu mwandishi, unajua maswali magumu ambayo yakujibiwa yule yule.
Umu sio kwenye part 2 kwenye sababu
Bado mimi nakikao naye siku 3 hivi. Kwa hiyo tunaanza kufanya mazungumzo.
hapo tulegeze kidogo.
Unani maswali magumu sana. Bila yule na maswali yale amekaa kimya, anakuachia wewe.
Okay, Alikiba tarehe 3.
Yes, Alikiba. Kwanza leo nimempeka kidogo, nimemshtua kidogo kumkumbusha bana, tarehe 3 lazima uwepo. Na leo tumeongea Instagram. Alikiba ni nani Morogoro, ila alikosea kitu kimoja. Nakupa mic uongee. Wana Morogoro! Ongea kwanza wasalimie. Wana Morogoro, mtoto nikampokonya mic. We. Mchawi yule. Kwa hiyo Alikiba ataperform. Alikiba ataperform safi kabisa na ndo msanii ambao sisi kwanza Simba tunampenda. Ana kipaji, hivyo full package sasa na media.
Kuliko Simba ya Masimba damu.
Sasa yaani wewe babu yangu wewe unanifanya sasa mimi sasa nipate laana, na ukipata laana sasa unavuruga kila kitu.
Maswali magumu.
Kwa hiyo yule babu Diamond Platnumz alikuwepo. Na huku na Simba Day, Simba tulikuwa naye. Na sasa amemfuata yule mwenzie. Kwa hiyo tunapambana.
Yule mzee nani?
Utamjua siku yao baada ya siku 3 siku 4.
Kampata mwenzake.
Mfuata mwenzie. Kwa hiyo na sisi tumewaacha babu aendelee kupambana kwa ajili anapata riziki yake naye. Yes, Alikiba tupo naye.
Amepata Harmonize.
Alikiba ameshasema kwamba atakuja na full package yake vile. Marefu atakuja. Vile ziko nyingi, ataimba vizuri. Yule kwenye sauti yuko vizuri, anaimba vizuri, hapo ana energy bado. Anafanya mazoezi.
Wewe tunaambia Tunda Man pia atakuwa pale na ubaya ubaya.
Yes, Yule ni Simba. Jamani, yule ni Simba. Lazima atakuwepo, lazima atakuwepo. Ya, yeye tuna amani, yeye tuna amani yeye dad. Alafu mimi ningemwambia hata kwenye uongozi, tuna amani wamwangalie. Anatunga nyimbo nyingi sana za Simba unajua. Lakini sioni yani ile yani kumpa ile yani tuna amani anapambana, sio ile heshima. Tuna amani akiamka asubuhi anarekodi, Simba jioni anarekodi, mchana yani hawampi. Yeye kidogo Simba inabidi niwaambie kweli.
Inabidi ampe heshima yake anastahili. Kwa inabidi matafuta au Tunda Man ndo anapiga show peke yake.
Yes, yaani Tunda Man kiukweli, alafu msanii ambaye kwanza ni mtu mzima anaweza kwenda, mimi niko darasa la 7.
Tunda Man
Mtu mzima Nelia, wewe uko wapi?
sana alikuwa bado ngesha.
Wewe Kinduma. Kwa hiyo mambo haya yule jamaa wampe heshima, wampe nani, yani wampe.
Nataka kuhadithia kitu kimoja.
Naam.
Kuwa Ahmed Ally Mchongo umebadilisha kiasi maisha yako.
Kweli binafsi nimepata watu wengi wananifahamu, wengine ambao kwa nifahamu wanapitia kwa watu wengine ambao wananifahamu. Maana bwana nilipata vipi na nini sana kwa na matangazo kidogo. Matangazo sio matangazo makubwa makubwa. Ni madogo madogo haya. Na duka langu shilingi gani mata na rekodi pepa naondoka. Yaani haya. Lakini ambayo na hiyo nimekuwa niko social media kwenye kampuni ya Baba Levo, niko pale kama presenter sometimes, na kuwa kama content creator, sometimes nakuwa na editor kidogo na gusa gusa kwa sababu ni kazi yangu mimi kama videographer. Kwa hiyo ni sehemu ya familia, mimi kama nakuja bibi 7. Tap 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 tap. Yes. Yeah.
Bwana Zuchu, nasikia ndio kwa kwenye show.
Zuchu,
Siji nyimbo yake anasema siji bwana nyimbo yake.
Zuchu sijajua wewe.
Unajua?
Sijajua ila kama Kevin nampenda dada.
Eh?
Nampenda sana, nampenda.
Yako ndio mke wake.
Sasa ndio yani bibi yangu mimi sasa hivi bado rasmi bado hajasema.
Siji maana yake.
Wewe msema amesema.
Unasubiri mpaka aseme.
Yes, utakula vitu vingine, utakula ndio vya ajabu. Utakuwa vitu vya ajabu. Baba kwambie mama yako huyu. Sasa mama shikamoo kama kwa bibi mama.
Sasa bado hujasema wewe unaenda kula, utakula vibudu.
Kula vibudu.
Utakula vibudu. Yaani huwezi kusema vibudu. Ukweli. Bado hujasema.
Bwana, nje ya career yako ya comedy ya unafanya hiyo ambayo tunaona mbele, nje ya football kama wewe ni kitu gani kile ambavyo unatumia kufuatilia kuvipenda?
Ndio. Mimi mbali na kupiga picha, mimi ni napenda sana mambo ya game, kucheza cheza game PlayStation.
Yuko nani? Ile pale
Yes, napenda. Yaani nyumbani nilinunua PS4, nilinunua PS5. Yaani nikichoka kucheza hii nacheza na hii. Nilifunga biashara yangu ya PlayStation, wakaribia TV, mtaji ukafa. Sasa niwezi bwana, wezi walipa TV kama mbili waliingia. Kwa hiyo game zote kabisa nyumbani. Safi. Kwa hiyo hiyo ndio naipenda, biashara naipenda, hapo nacheza. Mimi si pombe, si sigara, si bangi, yaani si sio ndio mambo yetu. Mimi napenda game na muziki. Mambo yetu usione nimeoa ili nishughulikie vizuri. Ili ashukuru nimeoa na watoto wawili bro. Na mtu pia ana miezi miwili ndio ujue sasa. Niko very serious. Ndio nimeoa kabisa. Safi yani.
Mbali na hayo, nje labda tuseme kwa umaarufu wako ambao umeupata, unakupa target kiasi gani kwa kina dada hususan katika baada ya kuweka trending za moja au nyingine?
Yes. Hii sawa, hii swali nazungumza mara ya mwisho.
Mara ya mwisho leo.
Mke wangu anaitwa idea ya kama Ahmed Ally. Na nimefanya vizuri kabisa kama vile mtuma. Na sijakosea au nimekosa ndugu zangu?
Hujakosea.
Konde zinazionaje?
Ah, muhimu.
Sasa DM zinakuja nyingi sasa watoto wa kike. Sasa zile mama anaanza kukasirika. Unakasirika nini kwa idea? Kwa wanawake bro, yuko mshiriki sana. Mimi naitwa kutoka Mbeya, anicheze natumia. Yaani najisikia wengine wanauliza naendeleaje? Kwa vitu vipo kwa hiyo DM ziko kwa huo ndio usumbufu. Huo ndio usumbufu ndio zifanyika. Alafu washeni wengi sana. Mkwezi wala kushikie. Usijali. Mbona mambo tunapenda watangazaji kama tunawapenda wamechoka, majini wamekuwa majini. Usijali mamangu, ndio kazi. Ila mwambie bosi ongeza watu kidogo. Kachoka.
Bwana tu umeitwa kwa umeambia umeitwa, mimi nataka nikupumzishe nikuache.
Yes. Kwanza nimefurahi sana na mimi kikweli binafsi. Mimi nategemea sana content kwenye nyinyi.
Kabisa.
Yaani mimi ndo na yaani mimi ndio sina TV lakini napata sauti za media kupitia wapi? Kwa TV yenu. Hizi nani hizi channel zenu hizi. Yes. Kwa nini kama leo nilikuwa kuna bonanza. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa YouTube nasubiria nani atakayepandisha.
Uanze nayo.
Wewe na nawe. Unauliza bwana mbona matangazo kwa mtu anauliza. TV mwa kwa nini video zako ukiona kwenye tangazo la mtu huwezi kudai hela? Nikamwambia kwa sababu mimi natumia sauti sio ya kwangu. Je, mwenye akisema na hii tumeona kwenye channel fulani au kitu fulani inafanya inakuwaje ukiuliza Amina God fanya. Kwa hiyo wanaona bwana, kwa nini video zako kwenye TV fulani nafanya na nini mimi ruksa, kwa sababu mimi naomba na nakubaliwa.
Ruksa. Hivi ushakuzungumza na Ally Kamwe?
Azam sio kuzungumza yeye, kwanza nitaongea kitu gani huyu jamaa? Kwa sababu kwanza hana punch ya kuongea, hana punch mshauri kuongea. Huo ni kweli. Kuongea na kawaida tu. Yeye ana punch, ana vituo, ana madoido, ana mgomo. Pole. Yaani bro, uliambiwa usome, ukasema mimi na kipaji, piga picha. Umeona mambo? Sasa alikuwa hana punch. Kwa hiyo sina cha kuongea naye.
Au sio?
Labda biashara nitakaa naye chini, ingawa hawa afisa habari ni washikaji. Kwa hiyo sisi mashabiki tusichukulie ndio bila mpira burudani.
Au sio?
Ndio kwa jamani, mimi nipate kazi kwa nyinyi.
Ah, tumwache Mediani. Uje kwa
Au niwapeleke?
itakuwa heri.